Watu waliozaliwa mwezi wa tano ni watu ambao wana sifa ya kuwa na ubunifu wa hali ya juu pamoja na uwezo wa kujielezea. Hawa ni watu ambao wana vipaji na mara nyingi huwa wanakuwa ni waandishi, wachoraji, waigizaji pamoja na wanamuziki. Watu hawa huishi na kila mtu kwa heshima. Watu hawa ni watu ambao huwa wanatii pamoja na kuheshimu taratibu zilizowekwa na sehemu ambayo wapo. Licha ya kuwa watu hawa wanapenda sana kuwa karibu na watu, lakini watu hawa pia huweza kuwa na muda wao peke yao kwa ajili ya kuweza kupata amani pamoja na utulivu wakiwa wenyewe tu. Watu hawa pia baadhi yao huwa wanapenda kukaa katika maeneo ya asili kama vile mazingira ambayo yana miti mingi, yana maji, kwa ajili ya kuweka akili zao sawa na kufikiria mambo fulani. Watu hawa pia hujisikia vibaya pale ambapo watakaa sehemu moja kwa muda mrefu. Watu hawa waliozaliwa mwezi wa tano ni watu ambao wanapenda kusafiri mara kwa mara. Kwenye mapenzi, hawa ni watu ambao huzama kwenye mapenzi haraka, lakini kuzama kwao haraka kunawafanya pia kuweza kuumizwa haraka.